Leo tumefanya haya mafunzo yanayoitwa Encryption for Personal and National Security, yaani kwa maana ya kwamba kuhakikisha kwamba mawasiliano ya mtu na mtu, mtu na shirika, serikali na serikali, kwamba yanakuwa kwanza yana usiri na cha pili yanakuwa yana ulinzi hayo mawasiliano pamoja na taarifa mbalimbali ambazo ni taarifa za msingi kwa kila mtu, kwa serikali pamoja na makampuni na mashirika. Mtajua kwamba mwaka 2022 serikali ilipitisha sheria ya ulinzi binafsi au wanasema kwa kimombo ni personal data protection. Na katika kuendelea kuiunga mkono serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na sisi pia kama shirika linalohusiana na mambo ya kidijiti pamoja na internet, tukasema tusikae nyuma, tuendelee kutoa mafunzo kwa watu mbalimbali. Mwaka juzi tulitoa kwa ajili ya technical community kwa maana ya engineers na watu wengine kama hao. Leo tunafanya kwa ajili ya waandishi wa habari. Na ni kwa nini waandishi wa habari? Sisi tunaamini kabisa kwamba waandishi wa habari ni watu ambao wanapeleka taarifa kwa jamii na kwa haraka na kwa weledi, kwa sababu ni mambo ambayo wameyasomea. Kwa hiyo kimsingi tukaona tufanye huu mkutano ambao unaitwa Encryption Symposium for Journalists, kwa maana ya kwamba ni mkutano maalum kwa ajili ya kuwafundisha waandishi wa habari juu ya masuala ya ulinzi wa taarifa mtandaoni, kati ya mtu na mtu, mtu na kampuni, kampuni na kampuni, shirika na shirika, serikali na serikali, serikali kwa watu na kadhalika. Kwa hiyo tumekuja leo hapa kwa ajili ya kwanza waandishi wa habari waweze kujua nini maana. Kwa hiyo tusipo hakikisha kwamba na serikali yetu nayo inachukulia umuhimu wa ulinzi wa mawasiliano katika internet, utajikuta kwamba hata wale competitors, wale washindani wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni rahisi wanaweza wakaingia pale wakachukua taarifa, ukakuta ile mipango ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa imepanga, ukakuta watu wengine wameanza kuitekeleza huko nje. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wananchi wanaelewa, viongozi wa serikalini wanaelewa, viongozi kwenye upande wa biashara wanaelewa, na mashirika pia ambayo sio ya kiserikali nao wanaelewa umuhimu wa kuhakikisha kwamba mawasiliano ya taarifa zetu pamoja na data zinazosafiri kwenye mitandao zinakuwa salama na kuhakikisha kwamba wananchi wanaelewa na kila mtu anatekeleza jukumu lake kuhakikisha kwamba katika ulimwengu wa kidijitali au wa kidijiti ambao tunaishi mambo yetu yanakuwa sawa sawa. Kwa hiyo nadhani ndio hayo ambayo wamejifunza leo kuhusu topic inayoitwa encryption